The slogan Mombasa Raha now turns to Karaha for the residents of Jua Kali in Tudor area, despite the signpost warning not to dump litters. As you enter the busy streets of Jua Kali, a mountain of garbage welcomes you, which according to the resident has been here for almost a year now.
Kwa hakika hii sehemu ya Jua Kali ni mahali ambapo watu wanakujanga kufanya kazi, lakini cha kushangaza ni kwamba hapa pamegeuka kama dump site. Sewage zinalipuka mara kwa mara hapa, takataka ni hii inatufungia barabara, kazi imekuwa ni ngumu sana kufanya hapa. Hii mwaka ukianza hivi utaona watu wa manispaa wamekuja hapa kuchukua leseni, tunalipa leseni kila mwaka, tuna comply na chochote ambacho serikali inataka. Lakini cha kushangaza ni kwamba wao wajibu wao wa kuhakikisha mazingira ni masafi hawashughulikii. Kwa hivyo sisi tunaomba serikali, kama hawatatoa hizi takataka hapa, na sisi tutaacha kulipa license from this year mpaka hizi takataka ziondolewe hapa na masuala yetu sisi kama watu wa Jua Kali iweze kushughulikiwa. Sisi wenyewe tumepiga simu kila mahali. Kaunti wanajua hizi takataka ziko hapa, wanakujanga hapa, na tukiongea na wao wala tukiongea na wale wanahusika na hizi takataka, wao wanasema ya kwamba wanahitaji tuwalipe pesa ndio watoe hizi takataka. Sasa hiyo ndio inatushangaza kwa sababu tutalipa pesa namna gani? Sisi tunalipa tax ndio serikali iweze kuconvert hizo tax to public services, na hizo public services hawafanyi. Sasa sisi tutajitolea takataka. Sasa hiyo ndio pengine inaleta shida.
While the dawn of Kazi Mtaani presented job opportunities for the youth, this is a clear indication that those in Jua Kali might not be doing their work efficiently. Ironically, the Mombasa municipality tasked with the responsibility to collect the garbage wants Kitu Kidogo from the resident to do so. Adding fuel to the fire, the business owners claim they pay tax in due time.
Mimi ni mwana jua kali, niko na gereji, gereji yangu ndio hii ambapo unaona taka zimejaa mpaka karibu kwa mlango. Na hizi taka kuna kazi kwa vijana, wanafanya usafi, zinasanywa pamoja kuwa lori zitakuja kuzichukua. Bwana chief alikuja na lori na alikuja akazungumza na sisi akasema lori itakuja. Mpaka leo lori hatujaona lori. Last week lori imekuja, driver amekuja na watu akasimamisha lori hapa, akauliza nani tunaweza kuzungumza naye. Tukajitolea, akasema anataka kujua ni pesa ngapi anapewa ndiye abebe hizi taka. Walikuwa wanataka wapewe pesa ndio wabebe taka. Sasa sijui zile pesa tunalipa, maana kama mimi ninalipa tax na tax nafikiri inasimamia vitu kama hizi. So mimi ninalipa tax, niko na tax compliance, ninakata ile permit ya county, niko na permit. So sijui ni shida gani, kwa nini zimekaa zaidi ya from last year, kutoka mwaka jana. Kutoka mwaka jana tunaambiwa lori itakuja, lori haiji. Ilibidi tu chief aje, chief akatuambia tuwe na subira, lori itakuja. Lori ilipokuja, driver lori alikuwa anataka alipwe ndiye abebe taka. Taka ni kazi kwa vijana, wanafanya usafi. Nafikiri kila mtaani kuna kazi kwa vijana. So wanafagia barabara, takataka zote wanasanya pamoja, tukingojea lori itakuja kuzichukua.
Mimi ni mama wa mtaa wa hapa nyumba kumi, mzee wa nyumba kumi. Na hii hapa Jua Kali hii takataka imekuwa kero kwa wakaji wa hapa. Hii gate mahali takataka iko inatakikana ni mahali pa mtu pa biashara. Sisi wamama tuko hapa imekuwa ni kero. Sisi tuauza machakula zetu tuwafanya nini? Na matakataka haiwezekani. Tushajaribu kujaribu tutafute usaidizi. Serikali tusaidie na county government walete gari tubebe hizi mataka. Ingine iko pale chini kwa ploti ya mtu, ingine iko hapa, nyingine ilikuwa pale juu. Tushughulikiwe sisi. Hii Jua Kali wanga ni business center. Ni mahali kila mtu anashughulika kutafuta riziki yake. Kuna wamama wa chakula, kuna wamama wa mboga, kuna wamama wa nini, na kuna magaraje hapa na kila mahali. Sasa takataka tunaona vijana wanafagia kutoka kule, wakija wanafagia. Tukauliza vipi hizi takataka zinaweza zikabebwa hapa namna gani? Lakini imemaliza kama mwaka na tunaona takataka inakusanyika, mwenyewe mwenye hapa mwenyewe ameteta yake. Milipuko ya maradhi pia tunahofia. Manake sisi kama wakaji wa hapa mtaa wa Jua Kali tunataka usaidizi na tunataka tusaidiwe. Vile matakataka zinaweza kuwa zinakuja zinachukuliwa. Sana sana hii yenye iko kwa mlango wa mtu. Imekaa hapa, imekaa hapa, imekaa. Kwenye hii nyumba Amelalamika, hata alikuwa aende mbele, sikuwa naye mama ni alienda mpaka kwa chief. Tunataka tusaidike, hizi takataka zibebwe zitoke hapa, mtaa ibaki safi. Mtaa wetu ni msafi. Takataka nyingine liko pale chini. Sasa ni mrundo wa takataka kwa milango. Imekuwa kero kwa watu wa garaji hapa na sisi wote kama wakaaji wa hapa.
The narrative of the mountain of garbage doesn't end here. Just a few meters away, another disturbing scene of a dirty, stinking open sewer drainage is leaving resident agitated. Reporting for Al Shifaa TV, I'm Dalila Hamza.